Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuarifu awali, hii leo kwenye Mwenge wa Kaunti tunaangazia ustawi wa miji na kaunti, na hapa studioni tuko nao wageni ambao wataweza kutueleza zaidi kuhusiana na ni vipi miji katika kaunti zetu inaweza kupata maendeleo zaidi, inaweza kukua kimiundo msingi, inaweza kukua katika maswala mbalimbali. Na hapa studioni tuko na wageni ambao wataweza kutusaidia kuelewa maswala haya, na nitawatambulisha kuanzia upande huu wangu wa kulia. Kutoka kule mwisho tuko naye Jack Makau ambaye ni meneja wa jiji kutoka shirika la ACRC ambalo ni shirika la utafiti kuhusiana na miji ya bara Afrika. Karibu naye ni Jerry Okal ambaye ni mkuu wa utafiti kutoka shirika hilo hilo la ACRC. Hapa karibu nami ni Moses Kosgei ambaye ni mchanganuzi. Upande huu tuko naye Clement Gishobe ambaye ni mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Murang'a. Hapo katikati ni Joseph Mwema ambaye ni mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Makueni, na pale mwisho kabisa tuko naye Peter Mushiru ambaye ni mchanganuzi. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Labda nianze na Jack na Jerry, kutokana na kwamba wiki iliyopita mlizindua ripoti kuhusiana na jiji la Nairobi. Labda kwanza mnaweza kutueleza kwa nini ACRC kama shirika huwa inafanya utafiti kuhusiana na miji katika bara Afrika. Tuanze na wewe Jack.
Asante. Kwa muda kumekuwa na hofu kwa wadhamini donors kwamba wamekuwa wakisupport maendeleo kwa miji na wakienda wakirudi wanapata vitu ijabadilika. Na ACRC imekuwa ikifikiri kwa nini vitu haibadiliki kwa miji. Wanaenda wanaangalia mambo ya elimu, mambo ya maji, mambo ya afya. Wakirudi wanapata ni vile vile. Wakienda Kibera miaka kuja miaka kwenda, Kibera tu imebaki hivyo. So ACRC imekuwa ikijaribu kufanya utafiti kujua ni nini inafanya mabadiliko ikuwe ya polepole sana.
Jerry, hivi majuzi mlizindua ripoti kuhusiana na jiji la Nairobi. Mligundua nini?
So ripoti ya ACRC iligundua changamoto tofauti tofauti. Kuna changamoto ya manyumba, sehemu watu wanaishi. Watu wengi wanaishi katika manyumba ambayo ni za duni, hali si nzuri. Alafu niseme 90% ya watu ambao wanaishi Nairobi wanaishi ni kama tenants, wanakomboa manyumba. Alafu hatuna housing policy pia ya manyumba hapa Nairobi. Jambo lingine ni kwamba chakula ya watoto ambao wanaenda shule pia kuna tashwishi kidogo. Ingaje gavana wa Nairobi anafanya vizuri kwa zile formal schools chakula inapeanwa, lakini kuna zile informal schools ambazo pia watoto ni wengi katika hizi sehemu kama Kibera, Mukuru hawapati chakula, na hiyo pia ina affect upande ya masomo na afya. Issues za security pia kidogo ni changamoto. Alafu mambo ya maji na sewage pia inaleta shida kidogo katika mji wa Nairobi.
Bila shaka. Na wakati ambapo kuna mazungumzo kuhusiana na kuwepo na mifumo kuhusiana na usimamizi wa miji, huwa mara nyingi siasa zinaingilia kati. Labda Moses, unaweza kutueleza kwa nini inapofika kwa mipangilio ya miji unapata kuna siasa nyingi ambazo zinaingilia hapo?
Nashukuru kwa nafasi hii. Wacha nianze kwanza kusema ustawi wa kaunti inatokana na ustawi wa wananchi. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba sisi wa Kenya utajiri wetu mwingi ni watu, na watu ambao tunazungumzia hapa ni Wakenya wenzetu ambao tunapoangalia ustawi tunaangalia starehe au maisha yao kuwa rahisi. Vile umezungumza kwamba siasa inaingilia, ni kweli. Nikitumia mfano wa vitengo sita ambayo tunachakua kuanzia rais, governor hadi mwakilishi wa wadi, tuna vitengo sita na hawa tano wanasimamia sehemu ya kaunti. Hapa nazungumzia gavana, seneta, mwakilishi akina mama pamoja na wabunge na MCA. Kwa mfano nichukulie kaunti nayotoka ya Elgeyo Marakwet County, tuna MCAs wa 20, tuna seneta wakilishi, akina mama, wote wanakuwa wale ambao wanachaguliwa direct kutoka kwa wananchi ni viongozi 27. Kati ya hawa viongozi 27, kwa 100% ya ustawi maendeleo inaonyesha kwamba 100% kikawa kwa viongozi 27 unapata ni 3.7%. Kwa hivyo ikiwa kiongozi yoyote mwanasiasa ambaye amechaguliwa kuanzia MCA hadi gavana akifanya sehemu yake, anafanya sehemu ya 3.7% ili tufanye 100%. Lakini kuna ahadi ambazo wanaahidi wakiwa nje ya kampeni, na wanapoingia ndani kuna mabadiliko fulani ambayo si yale ambayo waliahidi. Hapo sasa ndipo tunajiuliza sisi wananchi kwamba ni nini hiyo inawafanya wakiwa nje wanapotafuta viti vya uongozi wanazungumza lugha ya wananchi, wanafanya maendeleo kwa njia nzuri kwa maneno, lakini wanapoingia sehemu sasa ya kuchaguliwa, yale ambayo waliahidi hayafanyiki. Nashukuru.
Jack na Jerry, kuhusiana na hili suala la siasa, kwa mfano wiki chache ambazo zimepita, serikali ya kaunti ya Nairobi imekuwa kwenye harakati za kusafisha mji, za kuwepo mpangilio, kujaribu kurejesha jiji la Nairobi lirejee katika vile viwango ambayo ilikuwepo, and the city in the sun. Lakini wakati ambapo mipangilio hii inawekwa, unapata kwamba kuna malalamiko ambayo yanafanya siasa inazuia maendeleo. Labda unaweza kutueleza Jack, siasa ina mchango gani katika maendeleo ya miji hapa nchini?
Asante. Nafikiri kwa mafikira yetu siasa ni muhimu zaidi, lakini tunaona kuna changamoto kuwa kati ya wanasiasa na serikali za kaunti hawashirikiani ya kutosha na jamii na NGOs na watu wanapenda kusaidia. So tunafikiri kwa maono yetu kungekuwa na ushirikiano zaidi, watu kujulishwa mapema, kuhusishwa na pia wachangie. Na tunafikiri tukipiga hiyo hatua tunaweza succeed.
Naam. Jerry, kwa upande wako labda unaweza kutueleza ni nini ambacho kimesababisha hadhi ya Nairobi kubadilika jinsi miaka inavyosonga na ukilinganisha na miji mingine barani Afrika?
Yeah, kile ambacho ningependa kusema ni kwamba kitu muhimu sana, tuko na policy zao, sera nzuri sana, lakini kufuatilizia hizo sera na kuensure ya kwamba yale ambayo yameandikwa katika hizi sera zinafuatiliziwa inakuwa ni shida. Na narudi kidogo mahali Jack amesema ya kwamba siasa pia inachangia kutimiza yale ambayo yako katika sera ambazo tuko nazo. So kitu ya muhimu ni kwamba tuweze kufuatilizia zile sera ambazo tuko nazo na tutumie data pia, juu wasayansi pia wanafanya kazi nzuri, wanapeana data, lakini data itumiki kusaidia maisha ya watu ya kila siku. So hiyo pia ni kitu ya muhimu ambayo politicians wetu, wanasiasa inafaa wajiulize na wajue ya kwamba hata kama wanatu promise mambo fulani wakati wa uchaguzi, lakini zikuwe based on data na wazitimize zifanyike. Hiyo inakuwa ni muhimu sana.
Naam. Labda tuende kwa Peter Mushiru. Wakati ambapo serikali za kaunti zilikuwa zinabuniwa chini ya katiba yetu mpya, kulikuwa na matamanio na pamoja na matumaini kwamba miji itaweza kustawi, kaunti zitaweza kustawi. Je, kuna hatua za haja ambazo unaweza kusema zimeweza kuwekwa katika ustawi wa miji na kaunti kwa jumla?
Asante sana, nimefurahia sana kufika Citizen. Kama hivyo umesema, mimi ndio Peter Njau, nimetoka eneo bunge ya Lari na ninafurahia sana kufika katika Citizen. Nataka niseme kitu moja kulingana na vile kuna kuanga ama vile kunaenda, kulingana na katiba yetu na kulingana na vile nchi inastahili kuwa ikigawanyishwa kupitia mambo ya counties, kukuwe na governors, MCA. Ndio sasa kama watu wametoka Machakos, wengine wametoka Mombasa, Kila mtu atengeneze kaunti yake ikuwe iko salama. Mahali siasa zinakuja kuingilia zaidi ni kwa sababu wale watu wengi kwa saa hii ambao tunachagua ama ambao wanachaguliwa ni watu corrupt. Kitu ya kwanza, ile kitu mtu ameambia wananchi nitafanya hii, hawezi fanya. Ukijaribu kuingilia tuseme huko kwa kikundi ambao haiko ndani ya serikali, iko nje ya serikali, inakuwa ni shida. Viongozi wetu ambao tumechagua, ambao wanachaguliwa katika kaunti, sio wao ndio wanaona wao ndio wakubwa. Wakubwa ni wale ambao wanachaguana wao wenyewe. Lakini kulingana na vile Kenya imekuwa ama counties zimekuwa, imefanya wananchi hawaelewi hii kitu ya county ya national government ni gani, kwa sababu hata wale viongozi wenyewe ambao wanachaguliwa badala waende kwa wananchi waambie mimi kazi yangu ni kuanzia hapa nikiwa MCA mpaka hapa, hii ingine ni ya serikali. So tunachanganywa, kila mtu akikuja ni mwanasiasa, yeye anakuja kusema hiyo ni ya MP, hii ni ya MCA, hii ni ya governor. So wananchi wamechanganyikiwa, ni nani anastahili kufanya hiyo kazi.
Kwa hivyo ni majukumu kwamba hayaeleweki.
Ni majukumu haieleweki kwa sababu kila mtu ako na njia yake. Huyu analaumu huyu, MCA analaumu MP, MP analaumu governor, governor analaumu president. Hiyo ndio shida ambayo tuko naye pale kwa ground. Lakini kama wangesimama vizuri, mtu aseme yangu ni hii na ya huyu ni hii, hakuna shida ingekuwa. Yes.
Aha. Joseph na Clement, ninyi ni wawakilishi wadi na mko katika hizi kaunti ambapo kuna hii miji midogo midogo. Nadhani hapa nchini tuna zile kaunti ambazo ziko na jiji ni Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret na Nakuru. Uasin Gishu ambayo iko na jiji la Eldoret. Labda mnaweza kutueleza ni kipi ambacho ni kigumu katika kuleta maendeleo katika miji hii? Tuanze na Joseph.
Asante sana. Kwanza nataka kushukuru kwa nafasi hii. Vile vile niseme sio kweli kwamba sio miji yote ambayo haijabadilika. Kutoka tuanze serikali za ugatuzi, kunao maeneo ambayo yamebadilika. Na wakati ambapo tunasema siasa vile inaingiliana na miji, ni vizuri kuelewa ya kwamba maisha ya mwanadamu katika wakati huu dunia yote inazunguka katika mambo ya siasa. Kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, wakati tulipomchagua Mwai Kibaki kama rais, aliahidi wa Kenya ataleta katiba mpya. Ile katiba mpya ikaleta serikali za ugatuzi. Zile serikali za ugatuzi ndipo nasema kunayo maeneo ambayo yamebadilika. Kwa mfano nikichukua Makueni mahali ambapo ninatoka, unapata kabla serikali ya ugatuzi watu wa Makueni walikuwa wanasafiri kwenda mahali kunaitwa Embu, kwa sababu Embu ndio ilikuwa provincial headquarters. Pale ndipo walikuwa wanapata zile huduma za serikali. Lakini sasa ukitembea mji wa Wote hakuna, labda ni watu wachache ambao wanajua hata Embu iko pande gani, kwa sababu zile huduma za serikali wanazipata pale. Ukiangalia, na rafiki yangu amesema wale wafadhili wanaozisaidia hizi serikali za counties ama za ugatuzi, ukweli ni kwamba wamesaidia. Na ukisafiri katika miji mingi ile midogo midogo ya counties utapata kuna, kwa mfano kuna ule program inaitwa Kenya Urban Development Program, Support Program. Utapata wameweka at least lami kule kwa zile mitaa ndogo ndogo ya zile miji midogo katika eneo letu. Ukitembea mji wa Wote ambao ndio headquarter ya Makueni County, utapata serikali ya county inaendelea kuweka cabros. Kwingine hakukuwa na magorofa, utapata magorofa imeanza kuinuka. Watu ambao walikuwa wanakuja kufanya kazi Nairobi sasa wanafanya kazi pande ya Makueni, wengine wanafanya Murang'a, wengine wanafanya Embu, wengine wanafanya Kirinyaga, hawaji Nairobi sana. Kwa hivyo hilo, kulingana na utafiti wao, naweza sema serikali za kaunti zimeweza ku decongest, zimeweza kusaidia Nairobi. Na ikawa watu wengi ambao wanaishi Nairobi ni wale ambao wanapata mapato yao hapa Nairobi, wameinvest Nairobi, na ni vizuri kama hiyo miji ambayo tumetaja ya Nairobi, Mombasa, zile serikali ambazo zimechaguliwa pale, kujua watu ambao wako pale ndio wanafaa kukua katika eneo hilo.
Na mambo mengine mengi. Utapata kuna street lighting, kuna mambo mengi ambayo yamebadilika katika miji midogo midogo.
Yamebadilika. Aha. Katika kaunti ya Murang'a, Clement, miji kama Kenol, mji kama Murang'a Town, je, kuna mabadiliko yoyote ambayo unaweza kusema ni ya haja tangu ugatuzi uanze?
Ya, bila shaka, Mashirima, bila shaka kumekuwa na mabadiliko mengi sana, haswa Murang'a County. Tukiona katika huu muhula kutoka mwaka wa 2022, sisi na gavana Irungu Kang'ata tulikaa chini tukasikizana kwamba jambo lile ambalo litaweza kusaidia biashara, kufanya biashara hasa. Unajua Murang'a ni kaunti ambayo ni ya mashinani sana, watu wengi ni wakulima, kwa hivyo wanatoa mazao yao kupeleka kwenye hii miji ili waweze kuendelea na.
Clement, kidogo tu naarifiwa kwamba microphone yako iko na tatizo kidogo. Hatuwezi kukusikia vizuri, lakini tutarejea kwako hivi punde. Jerry, katika utafiti wenu kuna masuala kadhaa ambayo yalijitokeza haswa katika jiji la Nairobi kuhusiana na miundo msingi. Kwamba mojawapo ya changamoto katika kaunti ya Nairobi ni kuhusiana na miundo msingi, na changamoto kuu Nairobi haswa miundo msingi ni usafiri. Labda unaweza kutueleza, licha ya kuwepo kwa barabara ya expressway, kuwepo na reli ambayo inaunganisha maeneo ya Athi River, Imara Daima, Syokimau na maeneo kama hayo, pamoja na Thika Super Highway, bado usafiri uko na changamoto katika jiji la Nairobi. Huu usafiri unaweza kuimarishwa kivipi kulingana na labda yale mapendekezo ambayo mmetoa kwenye ripoti yenu?
Yeah, asante sana Mashirima. So issue moja ambayo iko ni kwamba uongezekaji wa watu inazidi kuwa, lakini maendeleo haiambatani na vile watu wanaongezeka. Alafu zile mipango ambayo labda pia tunge foresee au to forecast ya kwamba baada ya miaka 10 au 20 mji inaweza ikawa hivi, alafu wale planners obviously washatoa mipango zao, alafu sasa wale implementers, serikali, politicians inafaa sasa wafanye nini? Watimiza haya mambo. Sasa unakuta kuna lag between uongezekaji wa watu na maendeleo ya infrastructure. So hii inaleta shida. Alafu jambo lingine pia ni juzi kuna daktari ambaye alituelezea kwamba kuna mental infrastructure pia. Ingawaje tunafanya physical infrastructure, sisi kama binadamu inafaa tugeuze mafikirio yetu vile tunafanya vitu. Juu utakuta kama hapa Nairobi kila mtu anatoka niseme wakati same time wakienda kazini, alafu tunakuta tumejibana wote barabarani, so inakuwa problem kabisa. So vitu kama hizi inafaa tubadilishe, tujue hata kama ni wakati wa kuripoti kazini, watu wawe flexible, wajue kwamba maybe wengine wanaweza fika saa 2, wengine wafike saa 3 au saa 4, hivyo na hivyo, ili kukuwe na space barabarani, kusikuwe na traffic, msongamano mkubwa barabarani.
Msongamano.
Yeah, so vitu kama hizi ni muhimu sana. Ndio.
Jack, kuna hili swala ambalo limetajwa upande huu kuhusiana na kwamba hizi kaunti ambazo zinapakana na jiji la Nairobi zimesaidia kupunguza msongamano. Je, zimefanya hivyo kwa kiasi kikubwa ama huko kupungua ni kwa kiwango kidogo?
So nafikiri vile ndugu wangu alisema kuna mfano mzuri. Labda hizi mifano sio kubwa mpaka zinaweza badilisha sera na kubadilisha vile tunafanya vitu. Lakini nafikiri ni muhimu kusoma kwa hizi miji ziko karibu na Nairobi ama pale wamefaulu, hata kama hizo example sio kubwa sana. So nafikiri ni muhimu zaidi.
Bila shaka. Na kuna jambo lingine ambalo limetajwa hapa kwenye hii ripoti, nikiwa tu naipitia pitia, kuna maswala ya idadi kubwa ya watu katika kaunti ya Nairobi, katika jiji la Nairobi ni watu wanaofanya vibarua. Je, hili linachangia vipi kuendelea ama kutoendelea kwa jiji kama Nairobi? Jerry.
Hiyo ni changamoto ambayo tumepata ya kwamba watu wengi yani wanafanya vibarua, na ilhali ile asilimia ambayo wanafanya vibarua ni wengi sana, lakini sasa tunawezaje tukasaidia hao watu ili waweze waka move katika step nyingine. Na hii inaweza fanyikana tu through teknolojia, wapewe information na resources ili zile kazi zao ndogo ndogo wanafanya waweze wakazipanua na mapato yao pia iongezeke. So hii ni muhimu sana ili tuweze kusupport hawa watu ambao wako katika informal sector ili waweze wakapata nafuu kimapato through capacity building, information na technology ili wapanue zile mabiashara ambazo wanafanya.
Nataka kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Kuna mmoja Okwara Robert kutoka kaunti ya Busia anasema hairidhishi. Maana nilikuwa nimeuliza, je, hali ya miji katika kaunti yako inaridhisha? Huyu kutoka Busia anasema hairidhishi hata kidogo, barabara ya kuingia mjini ni mbovu na ni ndogo. Mwingine kutoka kaunti ya Nyamira anasema Nyamira iko nyuma kidogo kwa maendeleo, ni Vincent Nyaruri. Kuna mwingine pia anasema hali katika kaunti ya Vihiga ni mbovu, hakuna ustawi wowote katika maeneo ya Mbale, Majengo na Chavakali, ufisadi umekithiri. Kuna mwingine hapa anasema kaunti ya Taita Taveta hairidhishi kabisa. Anazungumza kuhusu hali ya afya katika kaunti ya Taita Taveta. Labda nyinyi ambao ni wawakilishi wadi, mnaweza kutueleza ugavi wa rasilimali unafanywa vipi kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika miji mbalimbali ya wodi zenu? Tuanze na Joseph.
Asante. Kwanza ni vizuri kuelewa ile pesa ambayo inatolewa na serikali kuu kwenda katika serikali zetu za ugatuzi ni kidogo sana, kwa sababu mingi ina range 15% kufika 25%, iko pale katikati, na unapata majimbo yetu ya kaunti yana struggle, yanang'ang'ana sana ili kuweza na kuna mmoja wetu alisema kuna vile watu bado hawajaelewa ni nani anafaa kufanya lipi. Sasa unapata pale watu ambao wamechaguliwa katika kaunti, kuna yale majukumu ya serikali kuu wanapambana na ile kidogo ambayo wamepewa nayo, kwa sababu mtu akipita pale akiona mtoto hajapewa ile basari anaitisha gavana ama MCA. Nayo serikali kubwa inasema, serikali kuu inasema basari inapeanwa na serikali kuu. Lakini unapata ile mgao kidogo ambao wamepata wanajaribu kung'ang'ana nayo, na basi unapata mwishowe zile serikali za ugatuzi yale mambo ambayo yanafaa kufanya, kwa hakika rasilimali ambayo wanapata ama pesa wanazozipata haiendi kufanya yale mambo ambayo yanafanya. Kwa hivyo unapata wanang'ang'ana sana ili waweze kutosheleza yale mambo kidogo ama mahitaji kidogo ya wananchi yaliyo katika kule majimbo yetu ya kaunti.
Clement, labda unaweza ongezea, samahani kwa matatizo ambayo umepata. Labda unaweza kuongezea kuhusiana na hilo la hela za maendeleo. Maanake Joseph anasema kwamba zile pesa zinazotoka katika serikali kuu ni kidogo, lakini kuna wale ambao watahoji kwamba kuna baadhi ya majukumu ambayo serikali za kaunti inachukua ambayo hayastahili, kama basari kwa mfano. Ni jambo ambalo limekuwepo kwenye habari, ilhali kuna majukumu ya kaunti kama ustawi wa miji, kama kuhakikisha kuna maji, kama kuhakikisha kwamba kuna takataka zinaondolewa na masuala kama hayo.
Shukran sana. Sijui pepo gani imeingilia hii. Lakini natumai kwamba sasa naweza sikika vyema.
Ehe.
Mashirima, kwa kutafuta maendeleo ya miji, kwanza lazima kaunti iamue kwamba hili litafanyika. Sababu zile pesa ambazo zinatoka kwenye serikali kuu kuja kwa kaunti, wale wawakilishi wadi na gavana ndo wanaamua ni kwa mipango gani watatengeneza ya kuendeleza maendeleo. Pia kuna zile pesa ambazo zinatoka kwa wafadhili, na wakati mwingi hizo pesa ni kidogo. Kama Murang'a sijaona kama hizo pesa kwa miaka 2 ambayo imekuwa kama hizo pesa zimefika. Lakini kama nipeane mfano na Murang'a County, sisi kama Murang'a County tulikaa chini na gavana, wawakilishi wadi, na tukasikizana kwamba tutapea kipaumbele maendeleo ya miji. Na tukaweka kwenye bajeti yetu ya bilioni 10. Kila mwaka tunaweka nusu bilioni ya kuendeleza miji. Na sasa hivi vile naongea katika ile miji ambayo Murang'a County, sababu ni Murang'a ni county ya mashinani, Kwingi ni wakulima ambao miji yao ile ni ile miji midogo midogo. Lakini kwa hii miji katika kila sub county tumetafuta miji minne ya kuendeleza. Pale mnaenda mnaweka lami, mnaweka cabro, mnaweka street lights ili kwamba ile environment ya kupiga biashara pale kwa wale wananchi inakuwa ni bora. Kwa hivyo kwa sasa ukiangalia Murang'a County kwa miaka 2 ambayo imeisha, hata ukiuliza tu wananchi waseme, watasema kwamba miji mingi sana ile yao ya mashinani wameona mabadiliko. Na hii inasaidia sana sababu sasa zile soko zinaendelea kufanya bora, biashara zinapanda.
Aha. Bila shaka mtazamaji, tutarejea kidogo baada ya mapumziko. Naonekana kuna kapepo hapa, maanake hii sauti yako Clement imekataa, lakini tutarejea hivi punde mara tu tutakapoisuluhisha. Usiondoke hapo ulipo.